Mwinue.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Shida. Fire. Fire. Toka nje. Toka nje. Toka. Toka nje. Toka nje. Utaki. Umwachi. Haya hapa. Acha kizazi. Acha kizazi. Acha kizazi. Yes, fire. Chukua. Toa jini. Toa mafundo hayo. Toa. Fire. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Toka nje. Toka nje. Unatoka. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Unaitwa wewe nani? No, spray. Ile. Okay. Wewe nani? Toka nje. Toka nje. Nakataa uvimbe. Toka. Damu ya Yesu. Yes. Achia moyo.
Niponye.
Akuponye. Nini kinakusumbua mama?
Yaani naumwa mwili mzima.
Naumwa mwili mzima. Ni mara ya ngapi kufika hapa?
Mara ya kwanza
Mara ya kwanza. Unatokea wapi?
airport. Natokea airport.
Unatokea airport.
Ndio.
Nini kilikuwa kinatokea tulipokuwa tunakuombea?
Wakati unaongea huku mbele nikakuta mwili mzima miguu inakufa ganzi. Nikakuta miguu inakufa ganzi.
Wakati mimi naongea niko pale mbele, wewe huku miguu imekufa ganzi.
Ndio.
Hapa pana zaidi ya hatua 20 hapo. Kwa hiyo wakati umekaa hapa miguu ilikuwa imekufa ganzi wakati mimi naendelea kuongea.
Ndio. Ndio.
Okay, ndio. Na baadaye
Nikakuta huku kifuani nako kunauma kama kuna kitu nimebeba jiwe.
sikusikii.
Nimekuta kifuani huku nako kumejaa sana. Kunaniuma.
Kifuani.
Ndio. Basi tumboni nikaona kama moto unawaka.
Tumbo kama moto unawaka.
Ndio.
Tumbo lako hilo mama, kwenye kizazi waliweka vichwa 7 vya watoto wadogo. Nilikuwa naona mafundo 7, kila fundo moja lina kichwa kimoja cha mtoto. Kwa hiyo walikubebesha mizigo, na ndio maana ulikuwa ukiamka unakuta umechoka sana. Umeokoka?
Ndio. Ndio.
Umeokoka mama?
Ndio.
Mwaka gani? Miaka mingi. Mama ameokoka miaka mingi. Ameishi na vichwa. Nilikuwa naona tu vichwa. Tena vilikuwa hai. Ni mara ngapi umepanga safari huku umeairisha?
Toka mwaka jana.
Toka mwaka jana.
Ndio nikafungulia simu nikawa nasikiliza usiku. Nikawa nasikiliza kila siku.
Na ongeza sauti kidogo mama.
Nilikuwa nasikiliza kila siku kwenye simu yangu. Kila nikifika nikitoka kwenye kazi yangu nikifika ndani, nikiingia kulala lazima nisikilize redio yangu.
Ndiyo.
Na kila nikitamani kuja nilikuwa nashindwa. Siku moja nimefungulia mtoto wangu akaniambia, mama, hebu funga hiyo redio yako, mimi sitaki hata kabisa kuisikiliza.
Mtoto wako naye wa kike.
Mtoto wangu wa kike akasema, kwa nini si nasikiliza mimi? Akasema, mama, mimi sitaki kabisa kuisikiliza. Nikafunga.
Alipolala alinifungulia tena, nikasikiliza mpaka usingizi ukanipitia. Hata jana pia nimesikiliza. Leo yeye akaniambia, mama, mbona umewahi unaenda wapi? Nikasema kuna rafiki yangu namsindikiza. Unamsindikiza wapi? Wewe unataka kwa nini nako msindikiza? Mimi namsindikiza mimi. Nikasema haya. Nikapanda dada bajaji, nikashuka Ilomba, nikapanda na Kabwe daladala, nikashukia Ilomba, nikachukua bajaji ikaja ikanishushia hapa, nikaja ndo nikakaa hapa.
Ndio. Hebu angalia mama alivyomwita Mungu siku zote, alafu kufumba na kufumbua anafunguliwa. You know why? Mimi wala siwezi kumlaumu mtumishi, ila yamkini hana kalama, hana kipawa cha uponyaji. Mama anasema ameokoka siku nyingi. Mimi wala sitaki kujua anasali wapi, anaabudu wapi, anamuita Yesu wapi. Lakini sharti huyu mama afunguliwe. Uchumi wake lazima utakwenda vizuri sasa.
Nashukuru.
Mafundo 7 mama yamefunguliwa kwako leo.
Nashukuru baba yangu.
Bwana akutunze. Bwana Yesu akutunze. Hautakufa kwa sababu ya maneno ya watu. Na Bwana atakulinda na atalinda vitu vyako.
Amina. Nashukuru mtumishi wa Mungu.
Inaachilia uvuvio wa roho. Jina la Yesu. Naomba Jumatano awai huyu mama. Kuna vitu pia moyoni anatakiwa vitoe. Yaani kuna mchezo pia walicheza wale watoto waliochinjwa kwenye moyo, naona kama kuna bakuli la damu. Shauti ya liondoke. Mama, nenda achukue maji madhabahuni pale. Achukue maji moja, achukue madhabahuni pale. Ni akina mama wangapi wanatamani kufika, wanashindwa kwa sababu ya jamaa zao wa karibu?